Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mtwara imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 103 kama kodi iliyotokana na mauzo ya korosho zilizosafirishwa kwenda nje ya nchi. Katika msimu wa korosho wa mwaka 2016-2017, mkoa wa Mtwara ulivuna tani 172,000 ambazo zimewezesha TRA kukusanya kiasi hicho cha fedha.
Mwaka wa mitatu nyuma, mwaka wa kwanza ilikuwa milioni kama 20 na kitu, mwaka wa pili ilikuwa milioni kama 37, lakini mwaka huu wa msimu huu wa korosho tumekusanya milioni, bilioni, sio milioni, sorry, bilioni. Msimu huu wa korosho tumekusanya bilioni 103. Na hii ni kutokana na jitihada za pamoja sisi wakusanyaji, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, watendaji, kwa sababu tuliweka nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba hakuna loopholes za katika kukusanya katika taratibu za export ya korosho, za kupeleka korosho nje.
Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema mafanikio hayo yametokana na hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa kudhibiti biashara ya magendo katika zao hilo. Aidha, amebainisha kuwa mfumo wa stakabadhi ghalani nao umesaidia sana, sio tu kuongeza mapato ya serikali bali ya wakulima pia.
Lakini kubwa, mapambano dhidi ya Kangomba yamezaa matunda mengi. Mara mbili ya korosho sio kwamba zilizalishwa kwa kuongeza miche mipya au hiyo miche iliyokuwepo imezaa mara mbili, lakini korosho nyingi bado ilikuwa inatoroshwa. Kwa ile nayo tulipokabiliana nayo ndio ikaleta haya mafanikio yote ambayo tunaweza tukaleta wote. Lakini pia wadau mbalimbali wenzetu wa vyombo vya habari mlitusaidia sana katika mapambano ya Kangomba, lakini sisi kama serikali, wananchi wenyewe walikuwa na volunteer, wanapoona kuna mambo yanayoendelea ambayo sio sawa, walikuwa wanatoa taarifa. Kwa mimi nashukuru, lakini TRA yenyewe kubana mapato, wenzetu wa bandari wakafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo ni muunganiko wa timu ya watu wote, ndio maana tumeleta haya yote. Kwa mimi niseme tuendelee na umoja wetu ule ule, na huku tukiamini kabisa tuna baraka za serikali na tunayoyafanya haya tunayafanya kwa niaba ya wakulima wetu.